Tuingie mashinani sasa. Wakazi wa kijiji cha Kahuho, Kapsita, Elburgon, maeneo ya Molo wanaishi kwa hofu kufuatia uvamizi wa mnyama anayedaiwa kuwa chui na ambaye amekuwa akikatiza shughuli zao za kawaida za wakazi wa eneo hilo. Mtu mmoja anauguza majeraha baada ya kuvamiwa na mnyama huyo. Kwa sasa wakazi hao wanalitaka shirika la huduma kwa wanyama wa pori nchini, yani KWS, kuzuru eneo hilo na kumsaka mnyama huyo. Mwandishi wetu Jimson Ndung'u ana mengi zaidi akitufungulia NTV Mashinani.
Wakazi wa eneo la Kapsita Elburgon wameomba idara ya KWS kufika eneo hili na kumsaka mnyama ambaye wanadai kuwa ni chui ambaye amekuwa akiwahangaisha wakazi wa eneo hili, huku mnyama huyo akivamia mtu mmoja na kumjeruhi vibaya.
Hii chui nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa nalisha mtoni huko. Sasa hiyo ndege hii ya msituni ikalia kwa mahindi, kuangalia nikaona ni chui, ni chui kabisa na ni kubwa. Sasa ikajaribu kuruka, nikaionyesha miti, ikakaa chini ikanipima. Sasa chui ilikuwa inataka kunirukia, nikapiga ng'ombe zibidi, nikatoka na ng'ombe nikaiwacha hapo.
Last year mimi nilimuona, this year pia nimemuona mara tatu. Na pia kwa hii kijiji tuko na crisis, tuko na shida nyingine, hatuna stima. Unapata wakati ambapo labda wakazi wa papa hapa hawana nguvu za umeme, unapata labda hiyo mnyama anaweza kuja pale kwenye compound na kujificha hapo, na huenda akasababisha janga.
Tuko na shida ya watoto kuenda shule asubuhi, mama kuamka asubuhi kwenda kukamua ng'ombe ni shida sasa. Hapo hapo mahali ameshambulia mzee ndipo nilimpata usiku. Kwa hivyo ni kuonyesha huyo mnyama ako hapa mtoni. Na kabla ya huyo mnyama kulikuwa na wanyama wengine kama mbweha. Ukiwa kwa shamba unaona wamelararara kwa misitu hivi ng'ambo, kwa mto ng'ambo ile.
Sasa inaonekana hatutaingia kwa mahindi na tuko na watoto wanaamuka asubuhi sana kwenda shule. Sasa hatujui kama watakulwa ama watafanywa aje. Tuko na hofu kabisa, watu wa KWS wakuje waondoe hii mnyama kabla hatujaandamana tuende kwa barabara tupatane na risasi kwa mguu.
Tutaweza kutafutana na usimamizi wa KWS eneo la Nakuru waweze kutueleza shughuli za kumsaka mnyama huu zimefikia wapi. Kutoka hapa Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndung'u.